Benfica aliofeli, manake Simba imefeli.
Subiri kwanza. Hili neno la mashindano waliofeli walioanza ni wenyewe, msemaji wao ndo alianzisha hayo mashindano. Baada ya sisi kupigwa na Jwaneng Galaxy hapa, tukashushwa kule, tukaambia haya mashindano waliofeli. Unategemea mimi nikija niendeleze vipi? Si mshaanzisha wenyewe.
Umesikia point hiyo sasa?
Kwa hiyo wao wenyewe ndio sio watu wa mpira, ndio walioanzisha mashindano ya waliofeli, msemaji wao.
Umesikia Kwamba
Anajua mwenyewe mashindano ya waliofeli.
unaita loser.
Loser.
Kusema mashindano yale ya kufeli tangu kipindi kile.
Ipo Simba.
Sasa ndio kwani sisi tunakataa nini?
Sasa sawa, lakini si ndio alisema kwamba loser ni nini?
Sasa si sawa. Kwani uongo?
Waliofeli kutoka kule kuja huku.
Sasa aliongea kati ipo Simba.
Eh?
Lakini
Aliongea kati ipo Simba.
Aliongea wakati
Ipo Simba Manara.
sasa swali moja tu, swali ni moja.
sasa kama aliongea, kinachotakiwa ni nini?
Swali ni moja. Swali ni moja.
Sentensi iliongeleka ikuongeleka?
Ni loser sio ya loser?
Wakati huo
Simba alienda baada ya nini kule?
Kupoteza.
Kupoteza wapi?
Kwa kabingwa.
Kwenda kuingia klabu bingwa. Maana yake kafanyaje? Kaferi kwenda wapi? Kwa hiyo kaferi karudi wapi? Hata shuleni kuna wanaorisiti na walioendelea.
Kama Benchika Malisiti.
Alirisiti lakini bado ni mzuri. Hatumaanishi kwamba wewe ni mbaya.
Sasa unaona umekubali eh? Umeona umekubali eh? Nilikwambia Simba amefeli, ukawa umenikatalia. Tumekwenda kaja kukubali kama Benfica kafeli. Na nakwambia tena Benfica kafeli kwa sababu Benfica kule kafukuzwa, timu itaka kushuka daraja. Ipo nafasi ya 16.
Lakini amechukua Super Cup.
Super Cup kajua, lakini alitaka timu kushusha daraja, hiyo nakubali nakataa.
Dada Benchika amechukua Super Cup, anatumia neno lakini.
Benfica anaiacha timu na
Lakini hapo haipo. Ni mwalimu anayepaswa kuheshimika. Amekwenda kuchukua Super Cup mbele ya mwalimu aliyechukua klabu bingwa ya vilabu, sawa, Afrika, sio? Kachukua yeye, si ndio? Leo hii nimekupa mfano halisia, sio mfano halisia, ni uhalisia kwamba Benchika anaitwa Abdul Alik Benchika anakwenda kupambana na walimu wawili ambao wanatoka katika mataifa, sio vilabu, ngazi za taifa. Kwani yuko wapi kocha wa Al Ahly wa National? Sio, hayupo. Wako wapi kocha wa Mamelodi? Si ndio? Amecheza ndani ya hatua, si ndio? Mpaka kufikia nusu finali. Lakini yuko wapi? Yuko yeye aliyecheza shiriki. Sasa mimi ninapohoji, kwa nini mwalimu aliyecheza klabu bingwa ambaye amechukua klabu bingwa hayupo kwenye taji, kwenye kugombea nani hii tournament, lakini yupo mwalimu aliyeweza kucheza kati ya shirikisho na klabu bingwa, lipi taji ambalo lenye hadhi kubwa zaidi? Klabu bingwa. Kwa nini mwalimu wa klabu bingwa yupo pale, yuko shirikisho? Ni swali la kujiuliza, sio eh? Kwa hiyo Benchika yuko pale, anapaswa kuheshimiwa, si ndio eh? Anapaswa kuheshimiwa kwa namna ambavyo yuko kwenye ile nafasi, alafu anashindana na walimu wakubwa wawili, sio wa vilabu. Mimi kinachonifikirisha kwenda kushindana na walimu ambao tena wa mataifa wa Senegal na mwingine wa timu gani? Anaitwa nani? Walidi. Anaitwa Walidi, ndio. Mwalimu wa timu ya taifa anaitwa Walidi yule. Sawa, anashindana nao Morocco. Kwa hiyo uone ni namna gani hata kama kishindo, lakini kafanya nini? Kafanikiwa kwa sababu mwalimu wa National yupo pale. Sasa usimdharau, lakini swala la loser lililetwa na ndugu zetu ambao tumesema ni nani? Haji alizungumza akiwa, lakini sentensi neno likienda neno linabaki pale. Kwa sisi tunaenda na lile neno. Sasa kwamba kweli Simba tuitolewa na Jwaneng hapa. Tumefunga kule, tumefunga goli mbili, wakaja wakatutoa hapa, si ndio? Tukatoka kutoka kasema tumenyi ni maluza. Sawa, lakini leo tumemchukua kocha. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni loser. Sisi tuna mwalimu bora katika bara la Afrika, anapaswa kuheshimiwa.
Na mapinduzi ataleta.
Mapinduzi tunaanza tuzungumzie kwanza hii. Mapinduzi tuache kwanza. Sisi tunazungumzia, mimi nimekuhakikishia tunakwenda robo finali
Mapinduzi wanayaona ya kufungwa.
Sasa unaona mpira umebadilika siku ile.
Subiri kwa Mapinduzi wameyaona Simba ya kufungwa.
Kwani mpira wa sura
Mapinduzi waliyaona Simba ya kufungwa. Kocha aliyofukuzwa ameiacha Simba haijafungwa.
Sasa kuna timu isiyofungwa dadangu.
Taratibu basi, wameongea, mimi nimenyamaza kimya. Na mimi ninapoongea naomba wanyamaze kimya. Benchika akaja kuleta matokeo ya kufungwa. Sawa, kwa sababu aliondoka hajafungwa mechi ya klabu bingwa. Si ushanielewa? Kwa hiyo bado narudi madangu baba pale, Benchika amefeli. Amefeli kwa sababu hata kule alifukuzwa Benchika. Timu inataka kushuka nini daraja. Na hapa kaja akafeli. Wao wanasema akafanya vizuri lakini hapa kaja kafeli. Kaja akaikuta timu klabu bingwa haijafungwa. Kaja yeye kafungwa. Sawa. Kama kocha kafukuzwa hajafungwa, umekuja wewe umefungwa dada, umefaulu umefeli.
anajibu huyo.
kwa mechi moja.
Kwanza muongo, Benchika kaja kukuta timu ishafungwa. Tena alitufunga yeye mwenyewe, Benchika alikuwepo.
Nimekuambia klabu bingwa, kocha anaondoka klabu bingwa hajafungwa.
Bado sawa,
Benchika kaja akafungwa, kafaulu kafeli.
twende.
Jibu moja.
Jana umeangalia mpira dadangu. Bayern Munich jana kapigwa goli ngapi?
Anatoka nje ya swali.
Kufungwa ni mpira.
Dada nimekuja kwenye swali moja. Kocha wa Simba aliondoka. Naomba nielewe swali langu. Kocha wa Simba aliondoka klabu bingwa hajafungwa.
Amekaa muda gani?
Sawa, Benchika kaja mechi kafungwa. Kwa hiyo aliondoka na alokuja akafeli nani?
Kufungwa ni swala la mchezo. Ndio amefungwa ndio, lakini kufungwa ni swala la mchezo.
Muulize kwa muda gani amekaa.
Sasa kufungwa mzee si swala la mchezo, kwani sio mpira? Si mpira.
Na mimi nauliza, amekaa Benchika amekaa muda gani?
Kufungwa sio mpira.
Mpaka sasa hivi. Yule la Robertinho na huyu amekaa muda gani? Nani huyo Benchika ana mechi mbili sio tatu. Unampima mtu kwa mechi mbili?
Umesikia dada? Hakuna kitu cha mpira, wewe kwenye mpira usifungwe wewe ni nani? Hamna, kama mpira una matokeo matatu, ni sare, usubiri kwanza basi. Ni sare, kushinda, kufungwa. Sawa, Benchika kafungwa ndio, lakini sio kwamba inamaanisha ni sio kocha bora.
Kwa hiyo dada anakuja kocha wa Simba alofukuzwa kaonewa. Kama kufungwa sio kufanya vibaya. Kwa sababu kocha wa Simba aliondoka akafungwa mechi moja tu na Yanga. Sawa? Kafungwa mechi ya ligi na Yanga, sio klabu bingwa. Kafukuzwa. Benchika leo kafungwa klabu bingwa bora. Kwa hiyo aliondoka sio bora.
Swali hilo siwezi kumjibu kwa sababu walomfukuza viongozi. Na mpira wetu mwenyewe kashazungumzia mpira wetu jinsi ulivyo. Figisu figisu tu. Kwa swala la kufungwa sio kwamba kocha ni mbovu. Inaweza ukafungwa afu kocha sio mbovu. Inategemea na mikataba yao ilikuwaje mpaka kocha akafukuzwa hapo. Inawezekana kana mikataba yao sisi hatukuiona. Ukifungwa na Yanga tunakutimua. Ndio baba mikataba yao ndio walivyoandikishana. Na ndio maana Benchika bado yupo, tusubiri naye akifungwa na Yanga labda tunaweza katimuliwa. Labda ndio mikataba yao walivyoandikishana. Sasa anapozamishwa swali hilo wakati mimi kwenye mikataba mimi sikuwepo. Kufungwa ni swala la mpira. Ama timu duniani isiyofungwa, na hata uwe bora vipi utafungwa tu. Ndio maana ya mpira. Sasa ukiwa na mtu anaongea anataka asifungwe, maana yake huyo mpira hajui. Sio mtu wa mpira.
Tuzungumzie Yanga, tuzungumzie Yanga.
Kwa hiyo dada tunakuja kabla tujazungumzia Yanga. Kwa hiyo dada tunarudi kwake. Tunarudi tena kwake uliposema Simba ina viongozi na wauni. Sawa? Nakwambia hivyo ina wauni, kaja kukiri kocha aliondoka akafukuzwa kwa mechi moja ya nani? Ya Yanga. Benchika akafungwa mechi moja akabaki. Si ushanielewa? Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunaondoka Simba iongozi na viongozi timamu, wanaongozwa na viongozi ambao hawana akili timamu.
Subiri nirudishe sehemu moja. Dada, nilikwambia mikataba walivyokaa kocha na viongozi, sisi hatukuwepo. Hatujui mkataba wake ulikuwaje. Aidha katika mkataba wake ukifungwa na Yanga tunakutimua. Sasa unasemaje viongozi wao? Nimesema hapa viongozi hawana akili. Twende kwenye mpira.
Tuzungumzie Yanga sasa hivi. Yanga naye amedraw.